Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji unanitazama wakati huu. Tumekuwa na kongamano zuri sana la moto wa uamsho hapa Amani Christian Center. Kwa kweli tumemwona Mungu kwa viwango vya pekee, tukihudumiwa na askofu wetu Dr. Bishop Lawrence Kameta. Na mara tu baada ya kongamano hilo, hapa nimekutana na mtaalam wa vyombo vya muziki anayehudumu katika kwaya maskwaya ya jimbo. Yeye atajitambulisha jina lake, alafu atatuambia ni kitu gani amejifunza na tutarajie nini mara baada ya kongamano hili la moto wa uamsho. Karibu sana.
Amina. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Prosper Snani Gyula. Na sali kanisa la T.A.G Ukonga pale kwa mchungaji Spia Mwaipopo. Mimi kama mwana CA's kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Kubwa sana ni lile neno la Roho Mtakatifu alosema askofu wetu wa jimbo Askofu Kameta, aisee, limenigusa na nimemwona Mungu kwa kupitia sifa, nimemwona Mungu kupitia neno, kwa kila kitu vilivyotokea Mungu ametembea ndani ya watu wote. Nadhani ni hayo tu.
Amina. Mungu akubariki sana. Basi kwa kongamano hili tunatarajia mambo yatakaa vizuri na wapigaji wengi wataongezeka katika maskwaya. Mungu akubariki sana kaka.
Amina, barikiwe sana.
Asante sana.
Asante sana.
Amina. Bwana asifiwe. Ndugu mtazamaji unayetazama wakati huu, tumekuwa na kongamano zuri sana la moto wa uamsho lililoandaliwa na jimbo la Mashariki Kati Kusini, idara ya vijana. Kwanza kabisa, mkurugenzi, hongera kwa kongamano zuri kabisa lenye nguvu za Mungu.
Asante sana, asante sana.
Amen. Basi tungependa kujua kutoa mafafanuzi jinsi kongamano lilivyoenda na tutaraji nini mara baada ya kongamano hili kwa vijana wa jimbo zima la Mashariki Kati Kusini.
Amina. Asante ndugu mtangazaji. Niseme tu kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kongamano la leo.
Amen.
Ni kongamano ambalo tulitarajia kwa muda mrefu na kama mlivyoona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana.
Mm.
Kongamano limefanikiwa, lakini lile lengo la kongamano ambalo lilikuwa ni watu kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu limefanikiwa kwa sehemu kubwa, na tumeona Roho Mtakatifu akiwajaa vijana. Vijana wengi wamefunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na hata waliokuwa na shida na matatizo mbalimbali wamefunguliwa. Kwa hiyo ninachopata faraja katika kwamba ni kwamba ukizingatia kwamba sasa hivi katika kipindi cha siku hizi kumekuwa na shida sana, kumekuwepo imani mbalimbali ambazo zimekuwa zikiyumbisha watu. Kuna imani za Freemason, lakini pia wameimuka watumishi ambao wao wamekuwa wakitumia maombezi, kutumia mafuta, chumvi na vitambaa na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Sasa wana vijana wanashindwa mahali gani waende mahali sahihi pa kwenda kuombewa.
Mm.
Wakienda huku wanaambia huku unatakiwa upewe mafuta ndipo upone. Huku wanauziwa sijui maji. Kwa kuna vitu vingi ambavyo sasa vinawachanganya vijana. Sasa hivi vitu vinawatoa vijana kwenye ule msingi wa neno la Mungu.
Mm.
Maana Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya.
Mm.
Lakini pia inasema mpewa bure, toeni bure. Kwa hiyo wanapoenda makanisani wanauziwa chumvi, mafuta, si vitambaa, juisi, keki, kwamba hivi ni vitu vya upako.
Amen. Mm.
Kwa hiyo tunawachanganya.
Amen.
Sasa nguvu ya Roho Mtakatifu inawasaidia kwa sababu Biblia inasema kwamba huyo Roho Mtakatifu atawasaidia kuifahamu kweli. Kwa hiyo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu vijana watafunguka ufahamu wao, watanielewa neno vizuri, lakini watasimama na neno la Mungu katika huduma. Watakapokuwa na hudumu, watahudumu sawasawa na neno la Mungu, kwa maana kwamba hawataenda tena kwenye vile viambatanishi ambavyo viko nje ya Biblia, watasimama na kweli ya Mungu.
Amen.
Lakini pili, watatulia kwenye fundisho sahihi la kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Hawataenda tena kwa waombezi ambao hawaeleweki, ni wachungaji kutoka wapi na watumishi wa wapi. Kwa hiyo kwangu na kamati yangu ilikuwa ni faraja kubwa kwamba sasa vijana tutapata watumishi wazuri na watatulia kwenye msingi wa neno la Mungu na watamwabudu Mungu vizuri bila kuyumbayumba kiasi cha kufikia mahali kupoteza mwelekeo.
Mm.
Wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu anaenda huku, anaenda huku, huku, na kila anapoenda anaambiwa kitu tofauti.
Amen.
Lakini fundisho la leo imekuwa ni sahihi na maombezi ya Roho Mtakatifu, vijana wametoka wamefunguka, lakini pia tunahitaji kwamba tutapata watumishi wazuri zaidi.
Amen.
Asante sana.
Amen. Mungu akubariki sana mkurugenzi.
Amina.
Kwa kweli katika hii miaka 13 ya moto wa uamsho, kama malengo yalivyokuwa na ibada zenye moto na madhihirisho, kwa kweli leo yameonekana. Nikupongeze tu mkurugenzi na kamati yako kwa maandalizi mazuri na kufanikisha lile kusudi. Niseme asante sana. Labda tu kwa kumalizia, unawaambia nini vijana ambao hawajaokoka bado na wanakuangalia wakati huu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwa vijana ambao hawajaokoka, nje ya Yesu Kristo hakuna tumaini. Umeona vijana wengi wameingia kwenye madawa ya kulevya, wameingia kwenye ushoga, wameingia kwenye ujambazi. Ni kwa sababu watu wamekosa mwelekeo.
Hatuwezi kuwalaumu sana, inategemea changamoto ambazo zinakutana katika familia. Kuna vijana wametelekezwa, kuna vijana kwa na ndoto za kusoma, ndoto zake zimekatishwa kwa sababu wazazi hawana uwezo. Lakini ninachoweza kusema sasa ni kwamba kama kijana atamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake binafsi ndani ya moyo wake, hayo yote Yesu atampa majibu.
Amen.
Mungu atafungua milango, lakini kijana atatulia. Hatakubali kutumia njia mbadala ambazo ni za uovu ili kuona kwamba apata amani kwa njia hizo.
Amen.
Atatulia kwa Yesu na Yesu atakuwa pamoja, lakini pia ataenda mbinguni siku maisha yake yakoma akiwa hapa duniani.
Amen.
Asante sana.
Asante sana mkurugenzi, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Uwe na wakati mwema.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Na hapa nimekutana na mwalimu wa Mass Choir ya jimbo. Atajitambulisha jina lake alafu atatueleza maana kwaya yao imehudumu vizuri sana kwa viwango vikubwa mpaka askofu akatoa zawadi nzuri. Kwa hiyo utatueleza ni kitu gani umejifunza kwenye hili kongamano na unatarajia nini kitokee kwa vijana na kwa huduma kwa ujumla. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Festo Shija. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo Mungu ameweza kuwa pamoja na sisi tangu tumeanza katika kongamano hili la vijana wa CA's wa jimbo hili la Mashariki Kati Kusini. Kwa kweli kama ulivyokuwepo kwa kushuhudia, tunamshukuru Mungu tumemuona sana akiweza kutusaidia. Tumejiandaa ndio, lakini Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na sisi katika kwaya nzima. Sisi ni Mass Choir ya Mashariki Kati Kusini jimbo ambayo tumeweza kuhudumu praise pamoja na ile kwaya ambayo tumeimba. Kwa hiyo ni neema ya Mungu, Mungu ameweza kutusaidia na mambo yameweza kuwa hivyo, mtumishi wa Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana mwalimu Mass Choir, kwa kweli Mungu aendelee kuwapa viwango vingine, kazi yenu ni njema sana. Asante sana na Mungu awabariki. Amen. Asante. Hapa nimekutana na makamu wa idara ya CA's jimbo la Mashariki Kati Kusini. Yeye ni makamu mkurugenzi. Atajitambulisha majina yake alafu atatuambia ni kitu gani amekiona kwa vijana na anataraji nini mara baada tu ya kongamano hili la moto wa uamsho. Karibu sana baba.
Asante mtumishi wa Mungu. Mimi kwa jina naitwa Lucas Juma, ni makamu mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kati idara ya vijana, naabudu Gongo la Mboto kwa mchungaji Mwajabeki. Kiukweli, kwanza kabisa kongamano hili mimi mwenyewe binafsi nilitamani sana, kwa sababu tuliliombea na tulitangaza, lakini hatimaye leo limefanyika.
Amen.
Tena limefanyika kwa kiwango cha juu sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa mafundisho kutoka kwa askofu wetu, lakini pia tunashukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo vijana walivyoweza kupokea na kujaa nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu ndio kila kitu.
Amen.
Pasipo nguvu na Mungu vijana hawezi kushinda dhambi, hawezi kumtumikia Mungu. Lakini tunashukuru Mungu sana kwa maombezi ambayo yamefanyika leo na mafundisho, vijana wamejaa nguvu. Tunaamini kutakuwa na mabadiliko hata kwa makanisa, na tunaamini Mungu atainuliwa zaidi. Lakini kabla sijaenda mbali sana, nichukue nafasi hii nisije nikasahau kumshukuru Mungu sana kwa chombo hiki ambacho Werema. Hiki ni chombo pekee ambacho ninaamini Mungu atakiinua kwa sababu kina makusudi maalum kumtangaza Kristo.
Amen.
Vyombo kama hivi ni vichache sana. Wengi wanatumia vyombo kama hivi kwa ajili ya mambo ya anasa huko, mambo ya nini, umeona bana, mambo ya siasa, mambo ya nini, lakini chombo hiki kimeanzishwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Ninaamini Mungu chombo hiki atakiinua na atakibariki zaidi.
Amen.
Kwani Mungu aibariki kazi yenu.
Amen.
Ya, tunashukuru sana.
Asante sana makamu mkurugenzi. Amen. Labda unamwambia nini kijana ambaye hajafika kwenye kongamano hili?
Kikweli namwambia amekosa mambo mazito sana. Na ushauri wangu kwamba siku nyingine atamani kuwepo.
Amina.
Kwa sababu vitu kama hivi sio vya kukosa, ni vitu vya adimu sana.
Amen.
Ninamshauri siku nyingine hata kama na ratiba gani basi apange kuwepo. Maana Mungu anakutana vijana sana, anapokuwa hayupo anakosa vitu vya msingi sana.
Amen. Amen. Asante sana ndugu makamu mkurugenzi, nikupongeze kwa maandalizi mazuri na hongera kwa kufanikisha lengo.
Amina. Amina. Na mimi pia niwapongeze na ninyi, nasema tena, narudia, chombo chenu Mungu akiinue zaidi, akibariki zaidi, kwa sababu mmewaza kitu cha maana hiki.
Asante sana. Amen. Amen.
Mungu abariki sana.
Amina. Uwe na wakati mwema makamu mkurugenzi.
Asante na nyie pia.
Asante sana.
Mungu abariki sana.
Mara tu baada ya kongamano nikipitapita nimekutana na mwalimu wa kwaya ya Mass Choir ya jimbo. Atatueleza jina lake alafu atatuambia amejifunza nini katika kongamano hili. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa David Sabini, natumika kwenye maskwaya ambayo ni ya jimbo la Mashariki Kati Kusini.
Amen.
Tunamtumikia Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuhudhuria hili kongamano. Nimejifunza mengi, ikiwepo mojawapo ni nguvu za Roho, somo la Roho Mtakatifu ambalo limefundishwa na askofu wetu. Kwa kweli nimejifunza mengi na nitakuwa balozi mzuri nikitoka mahali hapa. Na nitaanza na kwaya yangu ambayo tulikuwa nayo, tutaambukiza huo upako kwa wenzetu ambao tutaenda kuwakuta ambao walikuwa wamebaki.
Mshukuru Mungu sana kwa hayo.
Amen. Mungu akubariki sana kaka, uwe na wakati mwema.
Amina.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Amen. Na hapa nimekutana na mchungaji lakini pia na mkurugenzi. Yeye atajitambulisha majina yake na sehemu yake anapohudumu, lakini pia atatuambia ni kitu gani amekiona katika kongamano hili. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu matatu naitwa Mchungaji Paulo Tadei Mbata na pia ni makamu mkurugenzi section yetu ya Pugu. Hakika leo imekuwa ni siku njema sana, siku special mno. Niliwiwa sana kufika kwenye hii siku ya leo. Hakika tumemwona Mungu sana. Ni kweli Bishop amekuwa na ujumbe mzuri, na baada ya ujumbe huo tumeona mwagiko wa Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Nimesikitika kwa baadhi ya vijana ambao hawajaweza kufika kwenye kongamano hili special kabisa, lakini kwa wale ambao walikuwa wamefika kwenye kongamano hili watakuwa ni mabalozi wazuri kabisa kwa kile walichokipokea. Mimi binafsi pia kuna jambo ambalo nimelipata siku ya leo. Nilikuwa na jambo ambalo muda mrefu lilikuwa lina maswali ndani yangu, lakini Bishop wakati anaendelea na kuna kitu ambacho Bwana alinisemesha nikatoka nikiwa na nguvu mpya. Hakika leo tumemwona Mungu sana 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 sana.
Amen. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana. Labda unamwambia nini kijana wa moto wa uamsho? Afanye nini ili aweze kuendana na hili wingu la moto wa uamsho?
Mimi nitoe ushauri sasa kwa kijana yule ambaye ameokoka, amezaliwa mara ya pili. Kikubwa kitakachofanya aendane na hii kasi ya miaka 13 ya moto wa uamsho, moja ni kutunza viwango vya utakatifu, sio kuendana na itikadi zile za ujanja ujanja. Leo tumekuwa na ule wokovu wa mazoea, lakini kama watatunza viwango vya utakatifu, kusoma neno, maombi, mikesha na kadhalika, hakika wingu la kule Azusa Marekani kama vile lilivyotokea tutaliona Tanzania.
Naam. Amen.
Asante.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tumebarikiwa kuwa na wewe mahali hapa.
Amina na mimi pia.
Amina, amina, amen.
Asante sana.
Na hapa nimekutana na dada ambaye ni mwanakwaya katika maskwaya ya jimbo. Yeye atajitambulisha jina lake, atasema anaitwa nani, alafu pia atatueleza ni kitu gani amejifunza kwenye kongamano, amelionaje kongamano la leo. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Notisia Ibrahimu, mimi ni mwanakwaya wa Mass.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Siku ya leo tumemwona Mungu, kongamano lilikuwa zuri sana, tunamshukuru Mungu. Nimejifunza mengi sana kuhusu Roho Mtakatifu. Pia namshukuru Mungu kwa yote. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki dada. Kwa hiyo unatarajia nini katika maskwaya ya jimbo mara baada ya kutoka hapa?
Na nategemea uamsho mkubwa sana kwenye kikundi chetu cha Mass Choir. Mungu.
Amen. Asante sana dada. Mungu akubariki. Amen. Tumekuwa na kongamano la baraka sana la moto wa uamsho hapa Amani Christian Center ambalo limeandaliwa na idara ya vijana jimbo la Mashariki Kati Kusini, makanisa ya Tanzania Assemblies of God. Na hapa nimekutana na makamu mkurugenzi kutoka Chanika, basi na ni mkurugenzi kutoka Chanika, basi na yeye atajitambulisha alafu atatuambia amelionaje kongamano hili na anataraji nini kwa vijana wake wa Chanika mara baada ya kongamano hili.
Sio makamu, ni mkurugenzi.
Karibu sana.
Amina. Asante ndugu mtangazaji, ninamshukuru Mungu sana. Ninaitwa Mchungaji Samuel Joseph kutoka pale Chanika na mimi ni mkurugenzi wa idara ya vijana section ya Chanika. Nashukuru Mungu sana kwa tukio hili la kongamano la moto wa uamsho ambalo limefanyika leo tarehe 19. Ni jambo ambalo tulilitegemea na leo tumeona Mungu akitenda mambo makubwa kwa kipindi kirefu tangu kile kipindi ambacho kilikuwa ni cha corona, lakini sasa tunamuona Mungu siku ya leo tulipokusanyika kijimbo, tumeona moto mkubwa wa Roho wa Bwana aliyemiminika kuwahudumia vijana. Binafsi natarajia mambo makubwa sana ambayo yanakwenda kutokea kwa vijana. Nimeuona moto wa Mungu ukishuka, Roho Mtakatifu amemwagika kwa nguvu, uweza wa Mungu umetembea, watu wamefunguliwa, watu wameponywa, vijana wamejazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zimekuwepo kwa wingi sana. Tunategemea mambo makubwa, na nimeona kabisa vijana walikuwa na kiu na shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu na Roho ametuhudumia. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili zuri la baraka.
Amen.
Amina.
Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Asante.
Lakini pia ungependa kuambia nini vijana ambao bado hawajaokoka? Vijana wapo lakini hawajampokea Yesu bado, unawaambia nini?
Jambo moja ninaloweza kusema kwa ajili ya vijana ambao hawajampokea Yesu, na nimeona wengi wanadhani ya kwamba wako salama, lakini hawako salama. Lakini ninaloweza kuwaambia kwamba kwa nini wateseke wakati Mungu yupo? Kwa nini wapate shida wakati Yesu yupo? Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, na wao Yesu yupo kwa ajili yao.
Amen.
Ninachoweza kuwaambia, wasogee, wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nao wataona baraka hii kubwa ambayo vijana wengine wanaipata sasa wakiwa ndani ya Yesu kwa furaha na amani. Amina.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.
Amina.
Amina.
Uwe na wakati mzuri.
Amina, asante.
Amen.